Kundi la Super Hamasa Tanzania. Kazi yetu sisi ni kuhamasisha timu yetu mwanzo mwisho bila kupoa. Unavyoona kundi kubwa muda wote wote mwanzo mwisho mpira unaanza, sisi ndio tunakiamsha. Hakuna kupoa, ni kuamsha mwanzo mwisho. Tunasema tutapambana na timu yetu na tunaamini kabisa michuano hii, iwe jua iwe mvua iwe sisi ni lazima ili kombe na ni lijabaki. Hatuna wasiwasi.
Nahisi mchezo uliopita uliwavunja moyo wa kuendelea kushangilia mpaka zile dakika za mwishoni.
Kwamba
Mchezo uliochezwa mwishoni kabla mchezo huu, dakika za mwishoni sana goli lilipatikana. Unahisi ile dakika za mwanzoni iliwavunja moyo kuendelea kushangilia?
hapana. Unavyonarudia tena, unavyoona ili kundi la Super Hamasa Tanzania huwa hatupoi. Yaani hatupoi sisi, ni mwanzo mwisho. Timu yetu kwa matokeo yote, kwa hali yote. Tuliamini muda wote tunavyosi kama mashabiki wa 12 tunavyoianikiza timu yetu tukiwa tuko uwanjani ndio tunapata nguvu. Hata kupatikana magoli tunaamini ni kuanikiza timu yetu sisi, ndio maana ushindi umepatikana. Hatupoi.
Na unawaambia nini mashabiki ambao bado hawajafika katika viunga hivi?
Nawaambia wafike, tiketi ni bei rahisi, yani ni sawa sawa na bure. Yaani imewekwa tu kwamba kwa kiingilio kwa kule kwenye mshamsha kwa shilingi 2000 ni kwamba ili watu tu wasifanye fujo, lakini ni sawa sawa na bure. Kwa hiyo nina imani kabisa watu wafike kwa wingi, waje waungane na sisi kwenye kundi kwa sababu ya kuhamasisha timu yetu. Tutahamasisha timu yetu mwanzo mwisho. Watu waje, waje wengi, waje wengi. Huo ndio uzalendo wa kuipenda timu yetu.
Shukrani sana.
Tuko pamoja.
Na mtazamaji, kama ulivyosikia ni baadhi ya mashabiki tukiwa tunaendelea kuzungumza nao kuelekea kunako mchezo huo, ambapo wanazungumzia hisia zao kuelekea kunako mchezo wa hapo baadaye, timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Madagascar. Habari yako?
Salama, habari yako na wewe?
Salama kabisa. Tumeona mkiendelea na hamasa, labda kubwa ambalo unatarajia kunako mchezo wa hapo baadaye ni kipi?
Sisi wa Tanzania leo tumejiandaa kwa ajili ya ushindi tu, ili kuendelea kufanya vizuri, mradi mechi ya leo tushinde, ili tukae katika nafasi nzuri, na naamini timu yetu ipo vizuri, na ndio maana wananchi wajitokeza kwa wingi kuipa hamasa timu yao.
Na unatarajia kipi hapo baadaye katika mchezo wa hile tofauti na mchezo uliopita?
Kuna mapungufu kidogo yalijionyesha, lakini naamini kocha kwa kuangalia mchezo uliopita leo atakibadilisha. Ilikuwa mechi ngumu, lakini naamini kwa leo tutapata matokeo mapema, na ndio maana tumekuja mapema ili kushinikiza timu yetu ishinde.
Unatarajia magoli mangapi labda?
Leo tunataka kupiga zaidi ya goli 5, yani goli zaidi ya 5.
Nani ataingia nyavuni?
Naam,
Nani atakayeingia nyavuni?
Mzize Fei naamini ataingia Fei, kuna kama sabu itafanyika Saduni naamini ataingia nyavuni.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji, kama unavyoendelea kusikia ni mashabiki hao wakizungumzia juu ya kile wanachokitazamia kuelekea kunako mchezo huo. Bado naendelea kuzungumza nao kuangalia hisia zao. Habari yako?
Nzuri, mambo.
Poa, umependeza na jezi yako.
Nashukuru.
Hapo baadaye ni mchezo wa timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Madagascar, na ni kubwa ambalo mmekuja kutazamia hapo. Unatarajia nini au kutazamia nini hasa?
Mimi nategemea matokeo mazuri kwa Tanzania.
Na ukiangalia katika mchezo uliopita dhidi ya Mauritania, ni kipi ambacho kimekupa hamasa zaidi hii leo?
Yaani hamasa ilionipa kwa siku ya yani mechi iliyoisha na leo, jinsi vile kila mechi tunayocheza Tanzania tunafanya vizuri.
Unadhani mchezo uliopita umetoa funzo la namna gani kuelekea mchezo wa hii leo?
Funzo tulolipata kwa wachezaji au kwa mashabiki, ila kama ni kwa wachezaji wamejua walipokosea na leo wanajua warekebishe wapi.
Na unatarajia goli ngapi labda?
Leo 3 au 4.
Umeongeza?
4.
Na unawaambia nini mashabiki ambao bado hawajafika eneo hili?
Waje kwa wingi tujaze uwanja ili wachezaji watakapoangalia nyombe ilivyojaa pale uwanjani wanapata nguvu, na pia watakapokosea wanajua nikikosea hapa nimeiangusha Tanzania.
Nikushukuru sana, kila la heri.
Asante, asante.
Mtazamaji, bado